Haya, asante, asante, asante. Haya. Kwa majina mimi naitwa Kija Malingwi Miete, ni mratibu wa Yanga mkoa wa Mwanza na ndiyo kiongozi mkuu wa mkoa. Tumewaita hapa leo tarehe 22 Machi kwa ajili ya kutoa tamko kama sisi mkoa kulingana na kilichoendelea siku ya tarehe 8 Machi. Baada ya kuahirishwa mechi, kulitokea na sintofahamu baina yetu na uongozi wa TFF. Baada ya kuahirishwa mechi, sisi kama klabu kwanza tulitumia kanuni moja, ni kupeleka timu uwanjani na ikafika, na baada ya hapo tulidai kuomba pointi 3 ambazo sasa sisi tupo kihalali na kikanuni. Lakini pamoja na hivyo, baada ya kuahirishwa ile mechi ya tarehe 8, bodi ya ligi ambayo ndio iliahirisha ile mechi, ambako ilikuwa ni kabla ya masaa 3 mechi kuanza, kwa sababu tamko lilitoka saa 8 na vile vile tu ile saa 4 walisema kwamba mechi iendelee, lakini sisi tulikuwa tayari tumeshajiandaa na watu walikuwa wameshatoka mbali. Sasa nishukuru uongozi wetu ulitumia barua TFF ukiomba moja, kupewa pointi 3, alafu pili bodi ya ligi jihuzuru. Lakini pamoja na hivyo barua yetu tulijibiwa kama ilivyo, ambako bodi ya ligi ilitukatalia. Lakini vile vile uongozi kama wa mkoa, tuchukue nafasi hii kupongeza uongozi wa klabu yetu. Baada ya kujibiwa barua, uongozi wa klabu ukiongozwa na Engineer Hersi Said pamoja na kamati yake kufungua kesi kwenye mahakama ya usuluhisho ya kimchezo CAS. Lakini isitoshe, kwa maamuzi ambayo yalitolewa au alivyonukuliwa rais wetu wa TFF Wallace Karia kwa kutukejeli klabu yetu kuwa sisi kama Yanga inatakiwa tukacheze kwenye sinema huko. Kwanza tayari hapo ameshazi yake kwamba sinema ni kitu cha ovyo. Lakini vile vile alituingilia kuwa viongozi wetu ambao sisi tuliwachagua kikatiba hatujawa na doa lolote na wao, lakini yeye rais aliomba kuwa kama wanaomba Yanga bodi ya ligi jihuzuru, na wao viongozi je, wako sawa na wenyewe wanapaswa kujiuzuru. Tunaomba atutake lazi na ajitokeze mara moja kukanusha. Sisi kama viongozi tumewachagua kwa kuwaamini, hawajatukosea na wanaendesha kilabu kwa mambo ya kisasa kabisa, na mpaka sasa hivi sisi tunawaamini na hawana itilafu yoyote, wote wajumbe wa kamati tendaji 9 wakiongozwa na Rais Engineer Hersi Said. Lakini sisi kama mkoa tunatoa tamko na msimamo wetu kuwa uongozi wa kamati tendaji ukiongozwa na Rais Engineer Hersi Said usikubali kwa ushawishi wowote ule kurudia mechi ambayo sisi mechi tumeshaimaliza. Na tunatoa tamko kama kamati tendaji watashindwa kubaliana na wao, tunaomba waitishe mkutano wa dharura, sisi wanayanga wenyewe ndio tukatoe maamuzi. Na hii, ndugu viongozi, wanachama, ni awamu ya kwanza. Kama itashindikana kabisa, sisi wenye Yanga yetu tutaandamana mpaka TFF nchi nzima. Kwa kauli moja, sisi kama mkoa tunatamka, kwanza hatuchezi, tunataka pointi 3, tunataka tuombe radhi. Yaani hivyo vitu vitatu ni vya muhimu. Lakini vile vile sisi baada ya kuahirishwa kwa ile mechi, kama mnavyojua sisi ndio tulikuwa wenyeji wa mchezo. Tumepata hasara kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba ile hasara watupe fidia.
Ukiacha na watu kuandaa mavyakula, mapato, ukiacha kuandaa watu vyakula, vinywaji, mapato, usafiri, tulipoteza mwanachama wetu akafariki. Unaona, kwa sababu kama mpira ungechezwa yule mshabiki asingefariki, angekuwa yupo ndani ya uwanja. Lakini tumepata hasara kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba hizo fidia zote TFF wazikabili, waturudishie. Unaona. Kwa hiyo natoa rasmi sasa kuwa sisi tuko pamoja na kamati tendaji kwa kila ambacho watatuongoza kikanuni. Tunapinga maamuzi yote ambayo yanatolewa na TFF. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza sisi tunataka hayo matakwa tuliyoyazungumza yarejeshwe mara moja. Vile vile viongozi wetu waendelee, sisi tupo nyuma yao. Kama watashindwa kama tulivyosema awali, watuitishe sisi tukae kikao cha dharura.
Naitwa Abubakar Saif. Mimi ni mzee wa Young Africans. Ndugu zangu, wanachama wenzangu wa Young Africans, naomba niseme mambo ya msingi. Hapa tunakebei sheria za nchi. Mratibu kaongea mambo ya msingi kabisa. Tuko katika mageuzi ya soka. Leo Tanzania tuko nafasi ya 4. Kuna jambo la kumwombea msamaha Karia, la kuonea aibu. Karia sio kujibu jibu jepesi kwa timu ya Young Africans. Bodi ya ligi imechemka, haikuitendea Young Africans haki yake. Mratibu kaongea mambo ya msingi sana. Pointi 3 ni halali kwa Young Africans. Nazungumza ukinikiunganisha kauli ya Dr. Samia Suluhu Hassan RFO 4, laiti Karia na bodi ya ligi wangeitumia, haya yote yasingejitokeza. Halali pointi 3 Young Africans. Hapa tuna wasiwasi labda kuna kitu kimeingia kwenye kichwa cha Karia, kimevurugika. Tuko katika ligi bora Afrika nafasi ya 4, anaenda kuvuruga ligi. NBC bodi yao sijui kikao chao cha siri, huenda wakajitoa kwenye udhamini miaka inayokuja. Azam katoa maandishi, kakero na gharama. Leo Mwanza tunazungumza tuna hasara 3. Wanachama wamekula hasara, tumefiwa na mwanachama wetu, gharama zimeumia na wanachama nchi nzima wamekula hasara. Nani analipa hiyo gharama ya ligi? Gharama za wanachama nani analipa? Kiongozi wangu mkuu amesema wazi kabisa, tunataka pointi 3 na mechi hatutarudia. Kwa Mtanzania mwenye akili hajui nini maana ya Young Africans. Ukiisema Yanga inacheza uwanjani na Simba kwenye uhalali wake, basi unasema mapato ya bilioni 1.2. Karia kuna kitu kimemchanganya kuivuruga ligi dakika za mwisho. Ni jambo la aibu. Yanga imefanya makubwa. Wawekezaji wametoka sehemu mbalimbali, mataifa yote yanaona Tanzania kwamba wamefanya mabadiliko ya soka. Mabadiliko ya soka yanakuja kebei kwenye futari. Unatoa tupa kwenye futari, unakebei Young Africans. Kamati ya utendaji tuko nyuma yenu. Na sisi tuko tayari, tunataka pointi 3. Yanga itakwe radhi na wanachama wote Tanzania nzima Young Africans ipewe radhi, waombe radhi TFF na bodi ya ligi irudi ikae irekebishe kanuni zake. Kanuni zina mapungufu. Young Africans sio kukebei. Ni timu ina miaka 90, leo tuna miaka 90 almost. Wanakebei. Unaitekebei timu ambayo imeleta ubora wa soka Tanzania. Na licha sio soka peke yake, amani na utulivu. Kwa hiyo R4 za mama ziko wapi hapa? Reform, resilience, reconstruction. Reform, resilience, reconstruction. Hii angetumia R4 za Mama Samia, Karia, haya yote singekuwepo. Pointi 3 halali za Young Africans. Pointi 3 halali za Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mratibu, umemaliza kila kitu, umeongea msingi. Sisi wazee tunaboresha tu. Hatuna cha ziada au miujiza. Pointi 3 muhimu. Na iwe fundisho na bodi ya ligi. Bodi ya ligi naona kama kuna kaushabiki shabiki, ndio sababu tumefikia hapa. Iwe onyo na fundisho. Bodi ya ligi wanaingiza ushabiki mahala sio pake. Wanaingiza ushabiki mahala sio pake. Naomba niwatanie wa Tanzania. Je, mmeona kwenye bao zinakuja 5 tena? Zinakuja 5 tena, airisha mchezo. Leo kuna 5. Tutoke huko. Mpira wetu ni scientific. Ligi inachezwa, mapungufu kama yapo, ligi ichezwe, gharama nani analipa? Wanachama na wanasoka kwa niaba wenzetu wa Tanzania nzima. Tunataka gharama zetu zilipwe. Pointi 3 zetu ni muhimu.
Na watoe tamko la kumwombea dua na ubani mwenzetu aitangulia kwenye mbele ya haki. Sisi wazee tulitegemea hizi siku mbili tatu, Karia atasema tawi la Mwanza inna lillahi. Amekaa kimya anaongea utani kwenye futari.
Kwa majina anaitwa Suleiman Mohamed Ali almaarufu Sele Yanga, wengi hupenda kuniita Ngariba Mnyama, semaji stafu la tawi la Yanga Mwanza mjini. Na hii ni kuni ya akiba, yaani makuni yote yataungua afu inakuja kuni kumalizia kila kitu. Mimi ninasema na narudia kusema, ukiona Yanga inapata high performance ujue ni quality ya wachezaji, sio tu bodi ya ligi wala TFF, ni quality nzuri ya wachezaji. Mimi nipende kuwapongeza wadhamini wanaotudhamini klabu yetu kubwa na kongwe Yanga Afrika. Wameweza kutupatia mazuri na yote matunda mnayoyaona yametoka kwenye nguvu ya wadhamini. Si tu kwamba kuna mapendeleo, si kuna kitu chochote, hapana. Upendeleo upo kwenye bodi ya ligi na TFF kwa ujumla wake. Ukiona Yanga inapata high performance, ujue ni quality nzuri ya nini? Ya wachezaji. Tofauti na hapo hatuwezi kupata matokeo, kwa sababu kama unakumbuka kipindi cha Mwinyi Zahera, mechi inachezwa Mbeya, refa hataki Yanga apate matokeo wala uongozi na bodi yake na maagizo aliyopewa, mpaka kocha wetu alilia Mwinyi Zahera, timu ishatanguliwa goli 2. Kwa uzembe tu wa waamuzi hawaitaki mafanikio ya Yanga Afrika. Tumetoka mbali na uongozi umetunyanyasa sana. Sasa basi tunasema sasa basi nchi, kwa sababu unapoiongelea tarehe 8 haikukusanya tu wa Tanzania peke yao au wana Mwanza peke yao, imekusanya nchi nzima na watu wa nje ya nchi. Maafa haya sio ya Tanzania tu, ni mpaka nje ya nchi. Upendeleo umekisiri ndani ya TFF. Tunachokisema sisi kama wana Mwanza, kama wana Mwanza na kama mkoa, tunahitaji point 3 na hakuna kingine, na tunahitaji Karia aweze kujiuzuru na ili tupate thamani, ili tujue kabisa ametuomba radhi, basi aweze kwanza kujiuzuru afu ndo aombe radhi, sio aombe radhi kabla ya kujiuzuru. Sisi tunahitaji hicho kitu kifanyike haraka sana. Yeye kama kweli ni mcha Mungu na aweze kuangalia ni kitu gani ambacho amekosea. Watu wote waweze kuwa na hadhi yake tu kama watoto. Kuendesha timu ni gharama, ni kosti kubwa sana. Na kwa Mwanza hii sisi tumesafiri kwenda Dar es Salaam, tumepata hasara ngapi? Unaacha familia, unaenda kwenye game afu inaahirishwa kienyeji. Hata kikao alichokaa cha masaa 72, wapi sheria na kanuni inajadili fujo? Hakuna kipengele kinachoongoza kujadili fujo. Fujo masaa 72 inakaliwa baada ya mchezo husika, ndio masaa 72, sio kujadili fujo. Uharaka ule waliutoa wapi?
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.